Ah. Karibu. Pole na safari. Nashukuru sana.
Rafiki yangu, umeniita asubuhi asubuhi hii nikaona ngoja niende. Shida nini rafiki yangu? Sio kawaida yako. Tatizo nini rafiki
Bwana, ni kweli nimekupigia simu asubuhi. Ndugu yangu, kuna jambo moja ambalo linanisumbua sana ndani ya moyo wangu. Nimekuita ili unipe ushauri.
yangu?
Mimi mke wangu nimemwambia kwamba tufungue akaunti ya pamoja ili mshahara wake na mshahara wangu tuingize kwenye akaunti moja tuweze kufanya maendeleo, na hizo pesa tukishaingiza hapo tutafanya maendeleo ya pamoja. Lakini mke wangu amekuwa ni mtu mbishi sana na wala anielewi kama mimi bwana yake nazungumza nini na anamaanisha nini. Yaani amekuwa kaidi kabisa, anielewi kabisa. Kwa hiyo limenitatiza, nikafikiria sana, nikaona acha nikupigie simu, labda ndugu yangu tunaweza kunipa ushauri.
Shemeji yuko sawa. Jukumu sisi tulilo nao ni kuwatunza wake zetu pamoja na familia yote, lakini unakosea rafiki yangu. Sawa? Yule itakiwa kukaa naye taratibu. Yeye mwenyewe angeingia kwenye mfumo. Wewe umeenda haraka mno kiasi kwamba shemeji anachokizungumza ni sawa. Jukumu la kuitunza familia ni la mwanaume. Sawa? Lakini naona umemkosea, kamuombe msamaha wa shemeji. Shemeji hana kosa lolote. Wewe ungehitaji mfanye maendeleo pamoja na shemeji, ungekaa chini. Wale ni wanawake, wanajua anachokifanya ni kitu gani. Pale nyumbani kwake angefanya maendeleo kwa wakati wake, lakini sio kumkurupusha. Yeye ana majukumu binafsi, na ndio maana wanaambia wanawake wanajenga nyumbani kwao, wanajenga kwa sababu gani? Kwa sababu majukumu yao tunayabeba sisi. Mimi nakuomba rafiki yangu, rudi nyumbani, kakae vizuri na shemeji. Najua umemkosea, asije kaenda nyumbani kwao kwa sababu ya tatizo dogo kama hili. Shawa na kitu kama hicho. Nakuomba rafiki yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mimi nimemkosea shemeji yako?
Sahihi kabisa.
Okay, basi tenda kumuomba msamaha,
Fanya hivyo rafiki yangu.
hamna shida.
Nakutegemea. Kama umeniamini mimi, hebu niamini ninachokizungumza.
Nimekuamini na ndio maana nimekupigia simu, umekuja.
Hamna shida basi.
Basi tuonana baadaye.
Na usio kuondoka.
Tuonana baadaye.
Poa, hamna shida.
Yaani leo nina furaha. Kwanza hujaniona leo. Hujaniona kwanza nilipo.
Nakuona tu, yani leo una furaha.
Yaani nina habari nzuri moto moto. Unajua shemeji yako kanivisha pete ya uchumba.
Kweli dada?
Nimechumbiwa mimi mchumba wa mtu siku hizi. Mchumba wa mtu yani.
Shemeji kafanya jambo zuri sana shemeji.
Najisikia vizuri.
Kweli Mungu awasaidie mfike mbali dada. Nawaombea.
Vipi mdogo wangu, mbona kama unaonekana una stress fulani vile?
Hapana, niko sawa.
Yaani kuna kitu nimehisi, yaani umepumua, yaani ule upumuaji ule umenipa shida.
Okay. Dada.
Ndio.
Ni kweli kuna kitu hakipo sawa.
Nini tena mdogo wangu?
Mama alizungumza na wewe kuhusu jambo fulani.
Yale yale tena. Aha.
Lakini pia akanisisitiza mimi nizungumze na wewe.
Aha.
Kitu ambacho dada anatakiwa kukielewa. Mama ameshaingiwa na hofu na anawaza mambo mengi sana juu ya maamuzi yako ya kuingia kwenye siasa.
Yaani mdogo wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani kweli na wewe unamsikiliza mama anachoongea, wakati mama mwenyewe ameshawishiwa na rafiki zake. Sasa mdogo wangu, unajua mama ameletewa na maneno na majirani zake ambao wao wanatengeneza chuki dhidi yangu mimi. Na nimemwambia mama Hili swala mama, mimi kwangu haliwezekani kuacha kitu kama hicho. Na hiki kitu mdogo wangu, mimi yani sina pingamizi lolote. Uhakika wa kupita ninao, wananchi wote wananielewa. Sasa mdogo wangu, na wewe kweli umekaa kweli unakubaliana na mama? Mpaka unakuja kuniletea hizo taarifa?
Nisikilize dada. Uwe na uhakika ama la. Swala hapa ni mama amelibebaje hili swala. Si unanielewa? Kumbuka yule ni mama yako. Lazima awe na wasiwasi juu ya maisha yako. Lazima afikirie mwenendo wa maisha yako. Sasa kama wewe ukitaka kutuaminisha sisi kwamba sijui una uhakika, sijui nini, sisi hiyo haituhusu wewe kuwa na uhakika. Wewe unatuhusu kwa sababu wewe ni maisha yetu.
Najua hilo. Na najua familia yangu mnanipenda sana mdogo wangu. Najua mnanipenda sana. Na mamangu ananipenda. Hata mdogo wangu Ima naye ananipenda sana. Lakini sasa kwa nini mfikirie vitu kama hivi? Hizo ni imani potofu za kufikiria kwamba mimi labda nitafanyeje. Hapana. Mambo ya siasa bwana. Yaani mimi nishakuwa mtu mzima mdogo wangu. Yaani nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo yani msifikirie vitu vibaya. Naomba nikuagize mdogo wangu, mwambie mama. Mwambie mama tu kwamba mama, dada amesema asiwe na wasiwasi na amani na mtoto wake nimepita. Yaani mimi nina 100%, japo bado kura hazijapigwa, lakini najua kabisa mimi nimepita kwa sababu nimekubalika na wananchi wote.
Mambo yenu ya wajumbe sawa. Hamna shida. Ila fikiria maamuzi yako.
Sawa mdogo wangu, usiwazi. Naomba nifikishie hilo kwa mama. Naomba na usiwe na wasiwasi na mimi. Kwani tuna shida gani hapa nyumbani mpaka tukawaza vitu kama hivyo? Ah, uwe na amani mdogo wangu, na wewe naomba usifikirie vibaya, sawa? Najua mnanipenda. Ndio maana mnaongea sana vitu kama hivyo. Mwambie mama, mhakikishie kuwe na amani. Vile vile na wewe kuwa na amani mdogo wangu. Mimi dada yenu nimepita tena kwa kishindo. Haya, ngoja nifike hapo mara moja, nina kikao na wajumbe.
Haya, wajumbe hao. Sawa. Mheshimiwa Diwani. Haya.
Matida mkangu. Vipi kuhusu ile swala la jana?
Lipi tena?
Jana si tumeongea?
Mume wangu, jana tuliongea na tushamaliza. Unataka tu tunarudia rudia mambo kweli?
Kwa
Kauli yangu hii moja. Nishakwambia sitaki, sitaki, huwa sipendi kurudia mambo.
ina maana umenikatalia moja kwa moja.
Mimi nishachelewa kazini. Bye.
Wanawake wa siku hizi si wakoje ukoje, sijui si wakoje yani. Wa siku hizi shida tu.
Shikamoo.
Karibu.
Asante.
Karibu tu.
Asante.
Mama Shemu,
Mwanangu.
dada Shemu.
Marahaba mdogo wangu, karibu.
Asante. Habari ya siku nyingi.
Za siku nyingi nzuri ulivyo.
Ah, kama kweli tuonana. Sema ni shughuli za hapa na pale. Nilikuwa nimechelewa kidogo, mtanisamehe.
Nimekusamea mwanangu.
Na dada, mmeshuka lini? Si niambia niko mbele.
Na wiki sasa toka nimefika.
Ah, dada hata simu.
Mambo mengi mdogo wangu, usijali. Tuko pamoja.
Ah, mama, mchumba wangu mtarajiwa anaitwa Yuni. Yuni, karibu hapa ndo nyumbani kwetu. Huyu ndo mamangu mzazi. Huyu ni dada yangu kipenzi. Karibu sana.
Asante, nashukuru kuwafahamu.
Asante
Karibu ifi yangu.
Asante, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani, kuwa huru.
Asante.
Karibu sana.
Shukuru.
Haya, asante. Haya.
mwanangu Ima. Yaani nimesema tafuta mchumba mwanangu, leo umeniletea chombo cha nguvu mwanangu, karibu nyumbani mwanangu.
Habe mama.
Umemwona wifi yako, sijui anafanya kazi gani, anaonekana mtu wa
Mama, nimemuona kaka yangu amechagua chombo kizuri sana. Wifi yangu ni mzuri.
kakako kweli anajua kuchagua.
Nashukuru.
Mwanangu, nakushukuru sana, Nakutakieni Mungu awafikishe pale mtakapofika.
Asante sana mama. Yes mama.
Karibuni.
Tunashukuru sana maana hapo umeshaiheshimisha familia. Nashukuru sana. Okay. Karibu hivi.
Mimi naomba niulize, sijui anaitwa nani, maana hatumfahamu. Sijui mwenyeji wa wapi, labda ungetuambia.
Huyu watu mjini pale ni Mnyakyusa mwenzetu, wala sio huko huko wapi, sijui ni hapa hapa mjini.
Jina
Umesahau nimekutambulisha.
uzee mwanangu, si unaona tena mambo yanaenda na wakati.
Anaitwa Eunice Mwanjenga.
Mwanjenga. Wow. Karibu dada, nikushike na mkono mwanangu. Karibu mwanangu, uwe na amani zote, hapa ni kwako.
Nashukuru. Asante.
Karibu sana
Asante.
Karibu.
mwanangu Ima, umeniletea mchumba, isije ikawa kesho na kesho kutwa tena nasikia oh, wameachana. Binti, unasikia? Mi nimekupenda, unakuja hapa nyumbani, jisikie ni kwenu, uwe huru wakati wote. Karibu.
Asante mama, nashukuru. Hapa utaniona kila wiki nitakuwa nakuja kukutembelea, sitochoka je kukuona mamangu.
Karibu sana.
Asante.
Usiogope, sio lazima uje na Ima, hata ukinikuta mimi wifi yako, we karibu.
Usijali mama, nitakuja.
Huyu hana shida. Akikosa kuja nitakuja naye mimi mwenyewe. Hapa ni kwao sasa hivi.
Sawa, nashukuru. Karibuni wanangu.
Asante.
Karibu ifi yangu.
Asante.
Ndiyo mdogo wangu.
Mama,
Mwanangu,
tunatoka mara moja, kuna sehemu tunataka tuelekee.
sasa singesubiri chakula, maana tumefikia maongezi tu.
Yaani mama, msijali. Tulivyokuwa nafika hapa, tumetoka nyumbani, tumeandaa kila kitu. Tumekula basi, tukawa nangoja tuende tukiwa tuko vizuri.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Haya mama, sasa tuende.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Mama.
Kama mke Mungu atanijalia kuwa naye huyo, anaonekana choo.
Mimi mwenyewe mamangu nimemuona yuko vizuri. Sijui lakini huwezi kumzungumzia mtu ujue tabia yake.
Hapa tupige magoti kwa Mungu tuwaombee waishi vizuri.
Ni kweli mama, ni kweli mama. Haya mama.
Haya, asante.
Hata.
Kaendelee basi na kupika pika huko jikoni.
Sawa mamangu. Ngoja nikuandalie chakula mara moja.
Haya.
Suzi,
Baba.
naomba maji. Vipi, mbona kama una mawazo?
Hamna. Najua mmekwazana na dada, lakini usijali, atapita, usio na mawazo.
Yeah. Unajua haya ni mambo ya ndoa tu.
Pole.
Wala usijali, nitashughulikia na atakuisha.
Pole.
Asante.
Mpenzi wangu, mbona umepoa sana? Shida ni
Sawa.
Unawaza nini?
Naona kama umesahau kwamba kesho birthday yangu.
Usinichekeshe. Nitasahau vipi siku ya kuzaliwa mpenzi wangu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Hiyo sio rahisi. Tena nikwambie kitu. Nimekuandalia kitu kizuri. Yaani kitu kizuri. Unajua kitu kizuri? Utajionea mwenyewe.
Kweli?
Kweli mama.
Baby, asante.
Usijali mpenzi wangu. Kwa sababu nakupenda na lazima nikuandalie kitu ambacho kizuri, na ndio maana nimesema kuna zawadi kademki. Ni nzuri mno, utaipenda.
Mama mkubwa.
Baba.
Habari ya muda huu?
Nzuri za matembezi.
Za matembezi ni nzuri lakini si nzuri. Jambo liloniagiza nilienda kuzungumza na dada. Taarifa kwa kweli ni mbaya. Kwa sababu msimamo wake ni ule ule ambao alionyesha kwako.
Mtoto yule.
Nimejaribu kumuelewesha na kumwambia kiasi gani ambacho wewe kama mzazi unapata uzito kwenye moyo wako. Lakini amejihakikishia kwamba yeye hicho kiti atashinda. Lakini hajafikiria kabisa kuhusu wewe mama.
Yaani mtoto yule sijui karogwa tayari, sijui nini, hata sielewi. Yaani nakosa amani kabisa.
Lakini mama mkubwa, usijali, usijipatie pressure sana kuhusu yeye kwa sababu ameshaamua jambo lake. Kikubwa tu kwa sasa, kwa sababu ameweka msimamo wake, muombe.
Sawa. Nitamwombea, lakini naumia. Naumia sana.
Sawa mama mkubwa. Usijali, haya mambo yataisha tu.
Nashukuru babangu.
Jackie. Hawa wameenda wapi?
Sijui wasichana.
Ngoja niwatazame huku ndani.
Mke wangu.
Nabeka mimi.
Kuna jambo moja inabidi nikuambie hapa.
Karibu baba.
Mke wangu, nimekaa, nimefikiria, nimewaza sana juu ya yale maneno niliyokuwa nakuambia.
Ndiyo.
Lakini nikahisi kama nimeisha kukosea. Na naamini kwamba nimeisha kukosea. Hivyo naomba unisamehe. Naomba unisamehe mke wangu.
My God, siamini. Ni kweli mume wangu?
Amini usiamini. Ukweli ndio huu.
Au kuna mtu kakushauri?
Hapana. Naongea toka moyoni. Mimi ni binadamu, sihitaji ushauri wa mtu. Ila naomba unisamehe.
My God. Nakupenda baba.
Asante.
Napenda mume wangu.
Nakupenda pia. Nashukuru kwa kunisamehe.
Nikusamehe mpenzi. Hicho ndio chukua umekisahau.
Sasa naomba kama hizi taarifa ulipeleka kwa wazazi nyumbani, naomba ukaniombee msamaha.
Hamna, sijamwambia yoyote mume wangu.
Basi tuendelee kuburudika.
Sawa mpenzi.
Vipi juisi? Imeenda shule kidogo eh?
Nzuri.
Ni nzuri eh?
Nzuri sana.
Hata mimi nimeona.
Babe. Ulisema unaandaa shughuli, umealika na watu, ulisema nisialike. Mbona sioni mtu yoyote?
Ni watu kabisa, uone kijani hiki. Hao ndo watu wenyewe. Huwa ni kuombe kitu. Usipende kuiga vitu vya kuiga, sio vizuri. Kwa sababu unajua nazungumza nini? Ni shughuli ya watu wawili tu.
Na ndio maana wewe hapa duniani waliokuleta ni watu wawili tu, ambao ni baba na mama. Wewe unawakilisha upande wa mama, mimi wa baba. Wanasema hata hivyo mama, sijaja mikono mitupu. Nina zawadi moja nzuri iko kwenye begi. Basi unaona ile begi?
Nimeliona.
Nianze moja moja kukupa eh? Mm?
Ila sijapenda.
Utapenda hivyo hivyo mama, si unajua tena tu lazima ubadilike na uende na wakati mama. Unataka yale yale uliyofanya wenzako na unataka kufanya yale yale. Ni jambo ambalo haliwezekani. Mimi mwenyewe sipendi vitu vya kuiga, sio vizuri. Sasa ngoja nikupe zawadi kadogo kwanza ka kwanza. Mm. Nikuone zawadi. Nikaoneje mama?
Nzuri.
Nzuri, eh? Je. Naka hapo vipi? Kadi. Na hii kadi ndio iliwakilisha birthday yako. Unaona? Vipi, zinatosha hizi? Eh? Hebu nitazame. Utafikiri hazitoshi.
Hazitoshi.
Mm.
Yana harufu nzuri.
Kweli mama. Umeipenda?
Nimependa. Asante.
Na vipi hapa? Mm?
Zawadi zote ni nzuri.
Sasa unaona, lazima ubadilike, nenda na wakati. Usipende yale ya karne ya miaka hiyo iliyopita. Ndio tu. Hebu nikisi basi. Nikisi. Mm. Bado nina surprise nzuri, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Simama kwanza.
Kwa zawadi zinaendelea.
Ziachana na zawadi, weka hapa mama, begi liko hapa, utaenda nao. Umeona mazingira yalivyokuwa mazuri?
Ndio, naona baby.
Kile ninachokipenda mimi na ukipende, kwa sababu tunaelekea kuwa mwili mmoja. Figo yako ni ya kwangu. Sasa
Figo yangu yangu mwenyewe.
muone. Haya.
Bana.
Nini sasa?
Ila pametulia.
Kweli pazuri?
Nimepapenda. Sana.
Basi vizuri, kama umependa huwa na mimi mwenyewe nafurahi, kwa sababu unachokipenda wewe na mimi inabidi nikipende, ninachokipenda mimi na wewe kipende.
Bwana, acha.
Muone. Haya basi, twende tuendelee kuangalia angalia mazingira.